Na mtazamaji, naibu rais mteule Kithure Kindiki Profesa ndiye aliyempokea Rais William Ruto alipowasili kuongoza sherehe za kitaifa za siku kuu ya Mashujaa katika kaunti ya Kwale. Hata hivyo, naibu rais aliyetimuliwa ofisini Rigathi Gachagua hakuwepo, huku mpangilio wa kikao kwenye jukwaa la rais katika sherehe hiyo ukiashiria mpangilio mpya wa viwango vya madaraka katika serikali ya Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza kwa kina.
Yote yalianza katika makazi ya kamishna wa kaunti ya Kwale ambapo naibu rais mteule Kithure Kindiki alimpokea Rais William Ruto kabla ya kuelekea katika sherehe hiyo ya kitaifa. Tofauti na ilivyokuwa tangu Rais Ruto alipochukua madaraka mwaka 2022 ambapo naibu wake aliye matatani kwa sasa Rigathi Gachagua alikuwa akifanya hivyo. Leo katika jukwaa la rais, Kindiki ambaye pia ni waziri wa usalama wa ndani aliketi kiti kimoja pekee kutoka kwa rais, huku mama wa taifa akiwa mtu wa pekee katikati yake na rais, ikiashiria cheo chake kipya kwenye mpangilio mpya wa itifaki ya madaraka. Na ingawa Rais Ruto hakuzungumzia kutokuwepo kwa naibu wake aliyetimuliwa au hata cheo kipya cha Kindiki, waziri msimamizi Musalia Mudavadi alikuwa na ulimi mwepesi.
Deputy President Mteule Professor Kithure Kindiki.
Kwa upande wake, rais alionekana kumkemea naibu wake aliyetimuliwa kuhusiana na azma yake ya kuleta umoja wa eneo la Mlima Kenya na kutaka ugavi wa mapato ya taifa kuzingatia idadi ya wenyeji, almaarufu one man, one vote, one shilling.
Therefore, any formula seeking to exclude, alienate, or disenfranchise any person, group of community for any reason is repugnant to the very essence of our nationhood. We are one people, and Kenya is one united, indivisible, and sovereign nation.
Mchezo wa karata ya madaraka na siasa unaendelea. Vincent Oduor, NTV.